Tasnia ya burudani na watu wake, kuna wasanii, kuna watu wa tamthilia, lakini pia tuna ma MCs ambao wanasherehesha shughuli tofauti tofauti. Wao pia wako kwenye tasnia ya burudani kwa ukubwa. Niko hapa nimeketi na mmoja wapo, tunapiga naye story mbili tatu, atatuambia majina yake, yuko kwenye kazi kwa muda gani, lakini anaionaje career sasa hivi. Naona ameanza kupokea mpaka tuzo ma MC. Hongereni bana.
Eh bwana, shukrani sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa MC Zebi.
MC Zebi. Jina lako halisi?
Yeah. Kwa majina halisi mimi naitwa Eusebius.
Eusebius.
Yeah.
MC Zebi ndio ambao unatafutia gari.
Yeah, jina la ugali naitwa MC Zebi. Si unajua?
Ilikuwaje tukajipata kwenye UMC? Safari ilianzia wapi?
Unajua kuwa MC tunasema kila mtu anaweza kawa MC, lakini inategemea ni MC wa aina gani. Unaelewa? Sanaa ya uneni, sanaa ya UMC ni sanaa kama sanaa nyingine. Of course mimi nimekuwa kwenye sanaa kwa muda mrefu na sikuanza katika kuwa MCs, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda katika kujitafuta tukaona tuangukie huku kwa sababu issue kubwa ni kwamba tunaangalia wapi ambako kuna riziki. All in all kwamba tunatafuta riziki. Yeah.
Nini kilikuvutia hasa na safari yako ya kwanza ya UMC ilikuwaje? Mtu pe experience, kwa sababu unashika mic, unasimama mbele za watu, unaanza kuwaambia mabibi na mabwana, unakosea na nini?
For the first time mimi nilikuwa nafanya kazi na timu yangu ambayo ilikuwa ina deal na masuala ya events tofauti tofauti, lakini katika position mimi ambayo nilikuwa ni position ambayo ilikuwa inanibidi niwe mtu ambaye anaweza kuzungumza na watu sana, unaelewa? Na ndio maana nikasema kila mtu anaweza kawa MC, lakini inategemea ni MC wa aina gani. Ndio maana siku hizi ma MC wamekuwa wengi sana, wengine analala anaamka anataka kuwa MC, anajiita yeye MC. Kwa mimi nilikuwa nafanya kazi na teamwork, lakini baadaye nikawa nimekuwa influenced na timu yangu na nikaanza kusoma. Unaelewa, uneni ni kusoma, kuwa MC mzuri, kujifunza kila siku. Kwa nikasoma, nikaangalia watu wanafanya nini, watu wanafanya vitu gani katika tasnia hiyo, na baadaye sasa nikaja kuwa mtu mzuri, na naamini ni mzuri kwa sababu uzuri wenyewe tunauona katika kazi. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo.
Kila safari ina ugumu wake bana. Wewe hujapitia ugumu wowote, sijausikia kwenye story yako.
Kiukweli hii tasnia kwanza ni ngumu kwa sababu ku deal na watu ni kazi ngumu sana. Unaelewa? Yeah, japokuwa kuna wakati mtu anakuwa anapata kama bahati, inawezekana akaingia kwenye tasnia na akatoka hivyo hivyo. Lakini kuna changamoto nyingi sana kwa sababu tunavyozungumzia hii tasnia ni tasnia ambayo ina deal moja kwa moja na imani ya watu. Naposema imani inamaanisha kwamba yani ili mtu akupe kazi lazima kuamini, kuanzia kwenye vitendo, kuanzia kwenye muonekano na kila kitu. Kwa changamoto nyingi sana, changamoto ni nyingi. Kuna wakati mwingine mtu anaona unaweza ukakimbia na advance yake, vitu kama hivyo. Kwa changamoto nyingi kiukweli.
Vipi wale wanaondoka na vitu vya watu kwenye sherehe, kwa sababu hilo wimbi inaonekana limekuwa kubwa sana kipindi hiki.
Of course, nakumbuka kuna ukumbi mmoja maeneo ya Mbezi Beach. Nilikutana na kisanga kama hicho. Of course for the first time nilijisikia vibaya sana kwa sababu nilifanya mimi nihisi kwamba hivi kwa nini katika sherehe yangu mtu akaja akabeba simu akaondoka. Unaelewa? Yes, afu MC ni mimi. Na ukizingatia ni kwamba ni ule muda ambao MC nawakaribisha watu, unaelewa? Njooni mbele tucheze. Watu kwa vibe lote wanainuka wanakuja mbele kwa ajili ya kucheza. Lakini ghafla tunakuja kukuta mtu simu hana na amekuja kuenjoy, amekuja kufurahi kwa sababu lengo la sherehe ni kuja kula, kunywa, kucheza, kuenjoy, kufurahi, kuwa na vibe. Sasa mtu ameondoka kwenda mbele ana vibe, anarudi nyuma, simu hana. Of course nilijisikia vibaya sana, na kwa bahati nzuri ule ukumbi ulikuwa na kamera ambapo waliweza kumark mtu. Unajua siku za mwizi waga zinahesabika. Yes. Kwa hiyo next time walikuja tena. Na nashukuru haikuwa ni mimi, lakini kuna MC mwenzangu alikuwa kwenye event, kwa sababu nilikuwa nimemsimulia kwamba kuna 1 2 3. Bahati nzuri sasa kumbe walikuwa wamemnote, alipofika wakamnasa. Yeah. Kwa changamoto ipo sana watu kubeba vitu, ingawa sasa hivi imepungua kutokana na kumbi nyingi kuwa zina security ya kutosha.
Umewahi kuingia mfukoni labda kutoa pesa yako kwa ajili ya kumfurahisha mteja wako ambaye ameingia hasara wewe ukiwepo? Imewahi kutokea hiyo?
Ni mara nyingi sana. Unajua mimi ni moja ya MCs ambao naangalia kwamba unajua baada ya sherehe, baada ya lile tukio kuna maisha.
Though kuna watu waga wajuagi kwamba kuna maisha baada ya lile jambo. Na ndio maana mtu unavyokuwa umetangaza jambo kwamba mimi naoa, mimi na send off, mimi na event gani, inawezekana kuna watu watakubali, wengine watakuitikia, watasema tutachanga na vitu kama hiyo, mwisho wa siku wanaingia mitini. Kwa mara nyingi sana nimekuwa ni mtu ambao nimetoa kitu changu mfukoni kwa ajili ya kumfurahisha mteja. Kwa mfano, unakuta mteja amekuja ofisini, kwa mfano, tumezungumza, tumebagain, nimempa utaratibu, nimempa consultation, bwana hii jambo linakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu ni kazi yangu, naelewa. Kwa mimi kama MC lazima ni make sure kwamba mtu amefanya consultation ya kutosha, akiwa kwenye event husika anajua nini ambacho kinafanyika. Sasa unakuta mtu aliplani budget kwamba mimi nitachukua ukumbi huu, labda hiki nitafanya hiki, hiki nitafanya hiki. Mwisho wa siku michango haijatiki, ashakupa advance, wewe ushabook muziki, ushabook watu, unajua ni timu. Alafu mwisho wa siku hamna kitu ambacho kinafanyika, anakuja kukuomba bana MC, nimekwama, tafadhali tafadhali. Kwa sasa mwisho wa siku kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo ni strong, inakubidi wewe utoe hela uende ukagharamikie baadhi ya vitu ili mradi tu ile kazi ifanyike na ikamilike vilivyo. Kwa hiyo ni mara nyingi sana I say.
Wanasema video zenu za promotion kama sio kuvunja ndoa basi zimevunja mahusiano mengi, kwa sababu mnawarekodigi wadada wa watu bila wao kufahamu na mnazipeleka kwenye mitandao, namna ambavyo wanajiachia kwenye shughuli zenu. Hilo nalizungumziaje?
Yeah, of course kuna baadhi ya watu waga hawapendi kile kitu. Unakuta labda mtu alikuwa kama nilivyosema awali kwamba unajua sherehe ni kucheza, kula, kunywa, kuenjoy. Sasa wakati mwingine mtu ameinuka kwa vibe zake, ameenda kucheza kutokana na kitu labda amekunywa, whether amekunywa au ni vibe tu ile automatically. Ameenda mbele, ameenda kucheza, lakini hana habari kwamba zile kamera zinachukua matukio na matukio yataenda kwenye mitandao ya kijamii. Sometimes mtu unakuta labda ana watoto, ana familia, ni mama kabisa, ni mama yako kabisa, ni mama mzazi, lakini kwa vibe zake na furaha aliyokuwa nayo anaenda kuenjoy, hana habari. Na kama unavyojua mtu kisha kunywa, labda ukiwa na vibe unaweza kufanya kitu ambacho kesho ukaanza kuwaza kwamba hivi ni mimi nilifanya. Kwa sometimes inatokea na imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kitendo cha kumposti mtu bila ridhaa yake kiujumla ni kinyume na sheria. Kwa wakati mwingine inatuia ugumu sana sana, na sometimes MCs wanakuwa wanakiuka, yani mtu ana target hicho tu kwamba mimi nataka zile clip kali kwa ajili ya promotion, lakini wakati mwingine tunakuwa tunavunja maadili kwa sababu kila kitu kina ethics, na sometimes sio ridhaa ya kila mtu kumchukua na kumweka kwenye social networks. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo tunaishi nayo sasa.
Watu wanajiuliza MC ZB amehost sherehe gani ambayo ukimtajia mtu tu anasema yes.
Unajua mimi ni moja ya MCs ambao kwanza kabisa ni mtu ambaye najua anachokifanya. Unaelewa? Ninavyosema ni mtu ambaye anajua anachokifanya, si kwamba tu kujiita MC au kwenda kutungua suti Kariakoo wapi wapi Karume ukajiita MC. Mimi ni mmoja MC ambao nimeaminika kwanza na serikali yenyewe. Nimeweza kuhosti sherehe za Mwenge mwaka 2022 mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kitendo cha kuaminika hivyo na kuweza kuhosti event ambao ni corporate, very serious, unaelewa, ni CV kubwa sana, na sio kila mtu anaweza kufanya kitu kama hicho. Wengine wanafanya vipaimara, wengine ndio hivyo tena, no protocol, yani mtu ilimradi tu amevaa miwani nini, anasema mimi ana suti nini, mimi ni MC. Kwa ni event kubwa. Nikikwambia kwamba sherehe za Mwenge, tafsiri yake ni kwamba ni kitu ambacho kikubwa sana. Ukitafuta MCs 10 au 50 hapa, unaweza kukuta hata mmoja hamna aliyefanya kitu kama hicho. Unaelewa? Kwa hiyo ni CV kubwa na hizi wedding ni kubwa sana. Sitaki kuwasema watu ambao nilifanya nao kazi, lakini ni wengi sana na ni sherehe kubwa mno.
Sawa. Jina linapokuwa na maadui wanazidi kuongezeka. Actually mimi nakutana sana na maneno maneno kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwapambanisha MC Gara B, MC Big Chris na ma MC wengine. Kwako unalichukuliaje, unalizungumziaje na linaijenga tasnia yenu kama ambavyo tunaona kwenye muziki?
Yeah, of course, kama ilivyo kawaida, unaelewa, unajua kila kitu kinaenda na riziki. Wewe unavyokuwa unapambana, ni kweli maadui wanakuwa wengi. Lakini mimi siku zote nasemaga kwamba riziki ni kama mvua tu. Wakati mwingine inaweza ikanyesha kwa mwingine alafu kwako haijanyesha. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba maadui wanavyokuwa wanaongezeka ndio vile ambavyo Mungu anakuwa anakufungulia zaidi. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba hatukati tamaa. Of course kuna wakati mtu anakuwa anamtaka MC fulani.
Automatically tu, yani kwamba yeye tu anamtaka mtu fulani kwa sababu tu ya CV yake au kitu ambacho anakifanya, ingawa katika kazi inawezekana mnafanana tu au pengine umemzidi, lakini ni ile tu mtu anapenda, unajua anapenda kufanya kazi na mtu fulani. Na ukija katika kulinganisha, ni mtu anakulinganisha na mtu mwingine, unaelewa? Alafu mwisho wa siku inaonekana wewe yamkini ukawa zaidi au ukawa chini ya yule mtu. Kwa hiyo kulinganishana huku sometimes kunaleta mushkeli, hasa kwa MCs ambao ndo kwanza wanakuja. Najua kuna vijana wengi sana wanapambana, wanafanya kazi kweli, ni wasomi, unaelewa? Hawapo kwenye game miaka mingi, lakini wanafanya vitu vizuri. Kwa haya masuala ya kulinganishana fulani na fulani, tasnia hii kimsingi nayo pia inakuwa ni changamoto sana, kama ilivyo kwenye mziki. Yeah.
Mimi namtaka MC Zebi sasa hivi, nampata vipi? Nataka kufika ofisini kwake, labda tufanye consultation, inakuwaje?
Bana, ofisi zetu ziko maeneo ya Sinza Mall, nyuma kidogo ya sheli ya GBP. Ukifika pale utakutana na bango kubwa MC Zebi. Na mara nyingi mimi waga napenda kukaribisha, hata kama ni wewe brother, yamkini ukawa una shughuli yako au na ndugu yako ana shughuli. Wakati mwingine hutakiwi kuumiza sana kichwa, unatakiwa kukutana na watu ambao wana experience ya vitu hivyo na kuweza kuongea nao. Kwa mimi waga natoa fursa kila Jumatano ya wiki kwamba kama kuna mtu unahitaji consultation, unahitaji kujua kitu gani ukipate wapi, nini ufanye nini, ili mradi tu sherehe yako iwe vyema. Kwa unafanya hivyo na ni free kabisa.
Kabisa, mtu anaruhusiwa kuja muda wowote.
Ukija ofisini unafanya muda wote, unakuja unafanya vitu kama hivyo.
Namba za simu,
Namba yangu ya simu ni 0753 11 24 12.
endo zako za mitandao ya kijamii.
Hivyo hivyo ni MC Zebi kwenye mitandao yote ya kijamii ni MC Zebi. Yeah.